Bweni la shule ya sekondari ya wasichana Mary Queen of Peace inayomilikiwa na Kanisa Katoliki Jimbo Geita limeungua kwa moto na kupelekea kuunguza baadhi ya vifaa vya wanafunzi na kusababisha uharibifu mkubwa wa bweni hilo. Jeshi la Zimamoto lilifika eneo la tukio mapema na kutoa msaada wa kuokoa baadhi ya vifaa vya wanafunzi, huku wanafunzi watano wakikimbizwa hospitali baada ya hali zao kuwa mbaya kutokana na mshtuko waliopata, ambapo kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita, Mratibu Shabani Dawa, akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, amesema chanzo cha moto huo bado hakijajulikana na jeshi la zimamoto linaendelea na uchunguzi. Aidha, Kamanda Dawa ametoa wito kwa wamiliki wa shule kuhakikisha mabweni ya shule yanakuwa na milango zaidi ya mmoja kwa ajili ya tahadhari.
Kuna bweni moja la wasichana lilikuwa linaungua. Kwa hiyo tumefika pale tukapambana na moto, tumeudhibiti. Kwa hiyo hakuna vifo, ila tu kuna hali ya majeruhi wasichana watano, lakini kwa ajili ya mshtuko, na kuna baadhi ya vitu wamevipoteza ikiwepo magodoro pamoja na vitanda, ndio hasara ya maeneo yale. Lakini kwa tukio lile, kwa sababu ni hali ya tukio mpaka sasa hivi, maofisa wetu wanaendelea na uchunguzi pale kujua chanzo cha tukio ni nini. Kama ni jambo lolote ambalo limetokea, basi tuweze kutoa taarifa ipasavyo, kwa sababu kawaida yetu tunazima moto na kufanya uchunguzi ili tujue nini kimesababisha kwenye eneo lile. Washauri wamiliki wa shule pamoja na wanafunzi wenyewe tunawapa elimu haswa kujiokoa na majanga mbalimbali, ikiwepo bweni moja linatakiwa liwe na milango zaidi ya mmoja, alafu pia wapangaji wa vitanda, uwekaji wa vyombo vyao mle ndani, kusiwe na labda soketi za kuchajia simu na kupigia pasi, kutengenezwe bweni maalum kwa ajili ya mambo hayo, kusiwe na mambo ya vibiriti na moto au pasi za mkaa zisifichwe maeneo yale. Huwa tunatoa elimu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana wenye mashule na wamiliki wa shule kuchukua tahadhari pamoja na wanafunzi wenyewe.
Katika hatua nyingine, katibu wa askofu jimbo kuu la Geita Yohani Mabula amewataka wanafunzi hao kuwa watulivu, huku uongozi wa shule ukifanya utaratibu wa wanafunzi hao kuendelea na masomo bila changamoto yoyote.
Kwa tunawapa pole sana wanafunzi ambao mmepata hasara ya kupoteza vitu vyenu, na imani uongozi wa shule utaendelea kuanzia hivi sasa kufanya utaratibu wa kuwasaidia ili muweze kuendelea vizuri na maisha ya shule baada ya ajali hii iliyotokea.